Mtazamaji, hawa ni miongoni mwa mashabiki, pia ni miongoni pia wachezaji ambao wako ndani ya uwanja ama nje ya uwanja huu, ambapo pia nitapata nao kuzungumza japo kwa ufupi kabisa kuhusiana na mwenendo wa michezo. Je, hali ikoje katika upande wa timu zote mbili? Eh bana, mambo vipi?
Fresh.
Safi kabisa.
Fresh.
Eh bana, kwa majina nani kwa manufaa kwa mtazamaji?
Majina anaitwa Kidehe Julius Kidehe.
Eh bana, wewe pia ni mchezaji, si ndio?
Naam, mimi ni mchezaji pia.
Hali ya mchezo ikoje kwanza?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, hali ya michezo iko vizuri kama unavyoona saa hizi ndio tunaendelea na mapambano na tunaendelea kupambana.
Na wakati huu matokeo manufaa kwa mtazamaji ambaye atafuatilia ni ngapi kwa ngapi?
Mpaka sasa ni bila kwa bila, bado hawajafungana.
Bado hawajafungana.
Yes.
Na kwa maana hiyo bado mshindi hajapatikana, si ndio?
Yeah, mshindi
Hii hapa ni nusu fainali ama robo fainali?
nusu fainali hii.
Ni nusu fainali ambapo hii leo tunawakamata wale washindi ambao wanatakiwa kupata haki yao, si ndio?
Yes. Yaani leo ndo tutakaowapata watu ambao wanaitwa mamamba dume.
Mamamba dume.
Mamba dume. Unajua kuna mamba, mimi niko kwenye mamba dume.
Wewe upo kwenye kundi gani bro? Upo kwenye mamba dume.
Kwa maana afisa usafirishaji kutoka kituo cha bodaboda zahanati.
Kwa nini umesema kwamba ni mamba dume labda?
Kwa sababu ndo tunaotinga fainali.
Ndio nyie washindi, si ndio?
Wanaume.
Bana mtazamaji, hayo ni mazungumzo mafupi ya mchezaji pia na ni shabiki wa klabu hizi zote mbili ambazo zilikuwa zinachuana katika viwanja hivi vya shule ya msingi Goba ndani ya kata ya Goba na pia ni ndani ya manispaa ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Endelea. Bado tunao mashabiki pia wa klabu zote ambao wako hapa, naye pia mwingine huyu hapa tunapata saa kuzungumza naye mawili matatu kuhusiana na mwenendo ama kuhusiana na hali ya mchezo ambayo inaendelea katika viwanja hivi vya shule ya msingi Goba ndani ya manispaa hii ya Ubungo.
Kabisa. Haya. Haya, anapigwa moja juu juu kabisa kule. Cha ya pembeni. Kosa kwenye hatari yule.
Eh bana kaka, mambo vipi?
Mambo poa, niko shwari.
Niko shwari kabisa. Kwa majina unaitwa nani?
Toka kona kwenda kule sasa Bokile.
Naitwa Steven Stanford.
Weka huko pembeni kule.
Bana Steven Stanford, hii leo bana kuna michuano hapa, si ndio?
Ndio.
Bila shaka wewe hali ya michezo unaionaje?
Mpira ushatoka ule.
Hali ya michezo ni nzuri, michezo inavutia kiujumla.
Alikuwa Kebi yule. Yule alikuwa Kebi yule.
Je, mwitikio kwa mashabiki ukoje katika klabu zote mbili?
Mwitikio ni mzuri katika klabu zote mbili, lakini sema baadhi ya mashabiki wameenda kazini, labda kwenye fainali ndio tutaona mashabiki
Haya.
Na bado pia tutaka tujue changamoto ambazo mnapitia muda huu hivi sasa katika
wakiwa wengi.
Anakwenda golikipa kuweka
viwanja hivi vya Goba. Ni changamoto gani ambazo mnazipitia nyie kwa kwenu kama mashabiki wakati mnahitaji hata viti vingekuwepo hapa, si ndio?
Ramadhani. Lamso.
Ni miongoni mwa changamoto hizo. Labda kuna viti hapa.
Viti hamna.
Sasa wewe neno lako labda kwa serikali ama wadau wa michezo ikoje?
Neno langu kwanza kabisa, uwanja hauko shwari kabisa, hauko shwari ya labda serikali ijengee mitaro. Kwa mfano mvua ikinyesha maji yanapenya katikati ya uwanja, kwa hiyo inakuwa ni changamoto kwetu. Kama hapo unavyoona hapa imechongwa, lakini imepita tu kimvua kidogo, lakini kama unavyoona.
Inapigwa pale pembeni kule, pembeni kule.
Sawa sawa. Bana, nikushukuru sana mzee.
Asante sana.
Pamoja sana. Asante mtazamaji, nikushukuru sana. Sasa tumefikia tamati, mwisho wa stori za mashabiki pamoja na kiongozi mratibu wa michuano ambaye nilikuwa nazungumza naye hivi punde.
Anajibatiza ile bado. Anakwenda Bonanza, anakwenda piga pale juu kabisa kuna kule. Anabukile, anabukile.
Wakati huo nikukumbushe tuendelee kutufuatilia pia kwenye kurasa zetu za mitandao ya kijamii kupitia Facebook, Instagram, TikTok na YouTube channel kwa anwani ya @MBUYUNI TV.
Anapiga pembeni kule kule kubalansa kuna piga cross juu kabisa kule. Ina kule kule basi kwenye tayari golikipa. Ya.
Shukrani sana kwa wewe ambaye unafanikisha matangazo haya.
Mwana kosea.
Naonekana kwa muonekano wa HD.
Kwenda pembeni kati kati kwenda Mtumba.